Kuna tofauti gani kati ya kiara na kipara?
Kati ya kiara na kibara. Kibara ni yule mtu ambaye hana nywele katikati. Na kiara I think ni mtu mwenye ako na pesa ama sijui nini.
Oh, kiara ni mtu ambaye ako na pesa. Na kiparangoto?
Kibarangoto ni ile yenye imenyoa mpaka huku nyuma.
Kwa hivyo kiparangoto ni ile ambaye amenyoa kutoka juu mpaka
Yeah. Kutoka imenyoa kutoka hapa mbele mpaka huku nyuma.
na huku kando.
Na huku kando imebaki kidogo kidogo.
Oh, amenyoa huku mpaka huku nyuma lakini kwa mbakisha kidogo.
Yeah.
Kuna mshipa katika shingo la binadamu ambao unaitwa fallopian tube. Wewe unafikiria kwamba huu mshipa hutumika kufanya kazi gani?
Hiyo mshiba ni kama ni ile yenye napitisha chakula ama kitu kama damu.
Inapitisha chakula na damu.
Yeah.
Sasa gani inapita kwanza? Damu ndio inapita kwanza ama chakula kwanza?
Damu ndio inapita kwanza.
Kwa fallopian tube ambayo iko kwa shingo.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Asante sana ndugu yangu. Kuna karatasi ya aina tatu. Kuna karatasi ya kwanza ambayo ni ya kawaida ya kubeba vitu. Kisha kuna karatasi ya pili ambayo ni kitabu ambayo inatoka kwa kitabu. Kisha kuna hii ya mwisho ambayo inaitwa karatasi shashi. Sasa karatasi shashi inatumika kufanya nini?
Karatasi shashi. Hey, shashi. Karatasi shashi ni ile inatumika kama kutengeneza, yani inapepa vitu kama hizi vyepesi vyepesi kama chakula, kama vitu kama umebuy kama fruits.
Vitu
Yani vitu, yani aina ya vitu ndogo ndogo.
Vitu ndogo ndogo vinabebwa kwa karatasi shashi.
Yeah.
Wewe labda ushaitumia karatasi shashi kubeba vitu?
Bado.
Bado, lakini unaona watu wakibeba nayo.
Yeah, naona watu wakipepa nayo.
Okay?
Yes.
Sawa sawa. Kuna tofauti gani kati ya kipara na kiara?
Kiara, kipara ni hii kinakuanga hapa, hii kipara hii.
Katikati ya kichwa.
Katikati ya kichwa.
Hiyo ni kipara.
Kipara.
Na kiparangoto?
Si ni hiyo kipara tu.
Kiparangoto ni kipara.
Kipara tu. Kipara ngoto ni kipara tu hiyo hii ni
Na bado ni kiara.
inaweza kuwa tena ni kihara. Sasa kipara ngoto, kihara, ni kipara ngoto, kihara
Na kipara.
na kipara. Ziko zinafanana tu.
Zote zinafanana. Kuna wale ambao walizaliwa kichwa kizima, hana nywele kabisa.
Hiyo ni kipara, kipara ngoto.
Sasa ndio kipara ngoto. Kuna mshipa katika shingo la binadamu ambao unaitwa fallopian tube. Unafikiria kwamba huu mshipa unatumika kufanya nini?
Fallopian tube. Sinakuanga kwa tumbo la kwa mama.
Tumbo la mama. Sasa hii fallopian tube ambayo iko kwa shingo nayo inatumika kufanya nini kwenye shingo la binadamu?
Si ni ya kuteremsha damu.
Kuteremsha damu. Damu ama chakula?
Lakini hiyo ni ya kuteremsha chakula.
Fallopian tube ambayo kwa shingo ni ya kuteremsha chakula. Sasa hebu wewe guza kwa shingo yako mahali ambapo kuna fallopian tube.
Inaweza kuwa ni hapa ndani hapa katikati.
Hapa juu.
Inateremka, si chakula inateremka.
Kutoka hapa. Sasa hiyo ndio fallopian tube.
Inateremka.
Haya, sawa sawa. Kuna karatasi tatu ambazo zinajulikana. Kuna karatasi ya kwanza ambayo ni karatasi ya kubeba vitu ya kawaida. Kuna karatasi ya pili ambayo ni karatasi ya vitabu. Sasa kuna karatasi ya mwisho ambayo inaitwa karatasi shashi. Hii wewe unadhani kwamba ni karatasi aina gani?
Inaweza kuwa carrier bag.
Hiyo ni carrier bag.
Ama
Kwa nini unafikiria kwamba ni carrier bag?
hiyo sijai sikia, lakini inaweza kuwa ni carrier bag lakini
Carrier bag. Hii karatasi shashi inaweza kuwa ni carrier bag ya rangi gani? Kwa sababu tena jina shashi hili inaonyesha kwamba labda kuna rangi mahali. Hii karatasi shashi inaweza kuwa ni carrier bag ya rangi gani?
Sijui rangi.
Asante sana.